والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إخوة الأعزاء، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وإنك لعلى خلق عظيم. ويقول أيضا: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء عليه مع الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فأوصيكم ثانيا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemezea sifa yeye aliyetukuka, pamoja na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa inna taqwa Allah, hakika huko kumcha Mola, yujibu alkhuluda fil janna, ni jambo ambalo humfanya mtu apase kukaa milele peponi. Aya tuliyoisoma ya kwanza na kipande cha pili pia katika aya ya kwanza imemalizia ikisema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Na aya nyingine inayosema walladhi jaa bisidq, na yule ambaye kaja na ukweli, wasaddaqa bihi, na wakasadiki kwa hilo alilokuja nalo, au akamsadiki kwa hilo alilokuja nalo, ulaika, watu hao, humul muttaquna, wao ndio wenye kumcha Mola. Kwa aya hizi ndipo tunapotoa kichwa cha maudhui yetu kinachosema sifa ya ukweli kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kasifiwa kuwa wewe hakika uko juu ya tabia njema. Na leo tunataka kuiangalia moja katika tabia njema za hali ya juu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nayo ni sifa ya ukweli ambayo alikuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo vile vile yahitaji sifa kama hii linatazayyana biha, sisi tujipambe nayo kama alivyokuwa Mwenyezi Mungu amempamba mtume wake kwa sifa kama hii. Walladhi jaa bis-sidq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na yule ambaye amekuja na ukweli. Tafsiri tunayopewa ya uwazi, aliyekuja na ukweli ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukweli aliokuja nao, amekuja kuwaambia kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, katumwa kweli. Ukweli aliokuja nao ni kuja na dini ya haki. Ukweli aliokuja nao, amekuja na Qur'ani ambayo la raiba fihi, haina shaka ndani yake. Wasaddaqa bihi, na vile vile wakamsadiki au akamsadiki kwa kile alichokuja nacho. Wanavyoni wakatafsiri wasaddaqa bihi, akamsadiki yeye kwa Alichokuja nacho, yani Abu Bakr radhiyallahu anhu, mwanzo wao wa kumsadiki vile vile wa kullu man saddaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kila ambaye akaja akamsadiki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akasadiki alivyokuja navyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahu yaqul ulaika hao humul muttaqun, wao ndio wachaji Mungu. Kusudio letu ni kuzungumza sifa ya ukweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awalu shay, kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Ukimwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasifu vipenzi vyake wamepewa sifa tofauti. Huyu mara ambiwa siddiqan nabiyya, mara halim, mara yani sifa chungu nzima. Kila mtume akasifiwa na sifa hii, mtume akasifiwa na sifa hii, mtume huyu akasifiwa na sifa hii, mtume huyu akasifiwa na sifa hii. Lakini angalia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hizi zilizotajwa, huyu yake ni hii, huyu yake ni hii, huyu yake ni hii, kachukuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kusifiwa hizo sifa za hali ya juu, hizo tabia njema. Wewe Muhammad la ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia njema hizo ambazo zimedondolewa kwa mitume. Kila mtume katajiwa sifa, yeye akaambiwa uko juu yake katika sifa hizo. Hadha nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, huyu ni mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Basi neno hili wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia njema, ni neno ambalo kullu wahidin minna, kila mmoja atamani, yatamanna an yuqala lahu wa innaka la ala khuluqin adhim. Kila mmoja atamani aambiwe wewe una tabia njema. Man minna yatamanna wa yarda an yuqala lahu innaka sayyi'ul khuluq, nani ambaye atamani na yuwapenda miongoni mwetu katika binadamu aambiwe wewe una tabia mbovu? La, hakuna, wote wanachukia. Sasa katika kiwa tunashukia kuambiwa tuna tabia mbovu, kuna la zaidi, kila mmoja kabakiwa na matamanio aliloambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhim. Wanadamu walio ulimwenguni wote wanatamani nao wao wataambiwa hivi, hata kama na binadamu mwenzake atamani, watamani mkeo akwambie hivyo, au mke atamani aambiwe na mumewe, au mtoto atamani aambiwe na babake, au mtu atamani aambiwe na rafiki yake, au jirani aambiwe na jirani yake, wewe una tabia njema. Kaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini hatui ni wenye kuiga angalau yale aliyoambiwa Mtume iwe na sisi twapata, tuwe nyinyi ni katika wale wafuasi wa yule aliyeambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mtume hivi, aliyekuja na ukweli Na aliyemsadiki yeye katika ukweli yoyote, ulaika humul muttaqun. Hadhihi shahada, huu ni ushuhuda min Allah, utokao kwa Mwenyezi Mungu, lirasulihi, kumtolea mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume alikuja na ukweli. Kwa hivyo ni sifa ya ukweli kapewa mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqal, kisha mahali pengine Mwenyezi Mungu kamtia katika grupu ambapo tutaweza kusema hilo watasema viumbe kesho yaumul qiyama, wasadaqa almursalun, wamekuwa wa kweli mitume kesho yaumul qiyama, wakati watu watazinduka kutoka katika usingizi wao wa kulala makaburini, fi hayati albarzakhia, wakati kutakapolia parapanda annafkhatu thania, pulizo la pili, watu wakizinduka, qalu man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursal, watasema nani katuamsha kutoka usingizini mwetu? Kisha wajijibu wenyewe au wazinduke, he, haya ndiyo yale tuliyoagizwa na Mola. Wasadaqa almursalun, na mitume walikuwa wa kweli kwa waliolisema. Sasa hapa mitume, mtume uko ndani. Katika aya nyingine mtume katajwa peke yake. Ukimwangalia Idris kule ametajwa kuwa siddiqan nabiyya, mkweli mtume, mkweli mtume, lakini mtume kaambiwa kaja na ukweli, kaja na ukweli, yapanda zaidi daraja kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Allah akatoa ushuhuda kuthibitisha sifa hii kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Shahida lahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtolea ushuhuda bilqaul, kwa qaul, na qauli ni aya tuliisoma, walladhi jaa bisidq, na yule ambaye amekuja na ukweli. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni kumtolea ushuhuda wa qauli. Wa shahida lahu bilfi'l, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kamtolea ushuhuda kwa vitendo kuwa ni mkweli, si mkweli wa kusema tu, mkweli kwa vitendo. Mwenyezi Mungu akamtolea ushuhuda annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam qala baina nnas, alisema katikati ya watu akisema, ya ayuha nnas, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Kwa hivyo qala baina nnas, alisema mwenyewe baina ya watu. Kwa tendo hili alikuwa mkweli Mtume sallallahu alayhi wasallam, na lau angelikuwa ni mrongo, Allah angelimkadhibisha pale pale, angelimrudi pale pale kwamba wewe si mtume. Lakini ikasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuacha hivyo hivyo, ayyadahu bilmu'jizat, akamtilia nguvu kwa miujiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatilia nguvu kusadikisha wanayosema na wanayotenda mitume, kuwa kweli mitume kweli bilmu'jizat, kwa kuwapa miujiza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kapewa miujiza. Moja kati ya hayo inshiqaqul qamar shiqqain, kupasuka mwezi vipande viwili, kipande huku na kipande huku. Wao mpaka wakasema kwamba Mpaka tunaona jabali lile ambalo ndani yake kuna pango ya Hira, tuliko tunaliona kati ya mipasuko hii miwili. Miujiza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamtilia nguvu, ayyadahu bil mu'jiza wa nasarahu, na akampa nusra, wa waffaqahu, na akamwafikia kwa hilo, bil ayat, kwa aya chungu mzima zilizokuwa zinamsadikisha, mimma yadullu, katika yale yanayojulisha, ala anna Allaha qabila minhu dhalika, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amelikubali hili alokuja nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam na hili alifanyalo Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu sadiqul masduq, hakika yeye ni mkweli mwenye kusadikiwa. Mwenyezi Mungu akamsadikisha kwa kumtilia nguvu. Isitoshe, ili ithibiti kwamba ni mkweli kweli, kuna walosema aliyoyasema Mtume Muhammad, mithlu Musailamatul Kadhab, fa innahu qala mithla ma qala ar-rasul inni rasulullahi ilaykum. Aliwaambia watu Musailamatul Kadhab, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Hakupinga utume wa Mtume Muhammad, lakini alisema na mimi ni mtume nimeshirikishwa pamoja na yeye. Akayasema haya. Sasa angalia, yeye kayasema haya ili umuone kwamba Mwenyezi Mungu ansadikisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliposifiwa Musailamatul Kadhab na bwana mmoja akatoa shairi lake akisema, khussista bilmajd ya binal akramaini aba wa anta khairul wara ma zilta rahmana, wewe umehusishwa kwa utukufu, ewe mwana wa watukufu wawili kwa mama na baba, na wewe ni mbora wa viumbe, hukuacha kubakia isipokuwa ni Rahman. Nani huyo? Musailamatul Kadhab. Hawakunyamaza waumini wenye imani yao. Akatoka mwenye kumjibu akisema, khussista bilmaqti ya ibnal akhbathaini aba wa anta sharrul wara ma zilta shaytana. Kwamba na wewe umehusishwa na hasira za Mwenyezi Mungu na makemeo, na wewe ni mbaya wa viumbe, hukuacha kubakia isipokuwa ni sheitani. Haijatokea kutukanwa kote mtume kuitwa sheitani. Aliitwa mwendawazimu, aliitwa njaa na mengine, lakini hakuitwa sheitani. Hapa tayari huyu bwana akaitwa sheitani, ambapo mtume kabla hajapewa utume, haijaja aya ya kwanza, Makureshi walimuhitaji Al-Amin. Al-Amin, mwaminifu. Twende mbele. Musailamatul Kadhabi kujiita hivi, Allah subhanahu wa ta'ala kule mtume amemtilia nguvu, yeye Mwenyezi Mungu amfedhehi. Kumfedhehi vipi? Muangalieni kutoka ajidai kuwa yeye ni mtume, lakabu aliyopewa kutoka siku hiyo mpaka leo imebakia ismuhu au laqabuhu Musailimatul Kadhab, mrongo. Kutoka huko ardhini hai mpaka yuko kaburini, limebakia jina lake Al-Kadhab. Ni mtume gani anaitwa Al-Kadhab katika mitume waliotangulia, au amebakia na lakabu hii? Hii ni fedheha Mwenyezi Mungu ampa kwamba duniani ni hivyo na utaondoka duniani kokote uendako. Ukiambiwa hebu tutajie waliodai utume, utasikia kwanza tajwa Kadhab. Nani kadhab? Ni mtu mwenye tabia mbovu. Kwa hivyo hapa tayari Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba kamfedhehi, hana ukweli. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabakia mkweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtolea, amemwonyesha ushuhuda, ametuonyesha ushuhuda mahali pengine, tasdiqul bashar bihadha an-nabiy al-karim, kumsadiki na kumsadikisha viumbe huyu mtume kwamba ni mkweli. Katika viumbe kumsadikisha kwamba mtume ni mkweli, sifa hii ni kweli kwake ya ukweli. Ala qismain, watu aina mbili wamethibitisha kuwa mtume ni mkweli. Watu aina ya kwanza, auliyauhu, vipenzi vyake mtume sallallahu alaihi wasallam wamethibitisha kuwa mtume ni mkweli na sifa yake ya ukweli. La kwanza katika hilo, kisatu Jibril alayhi salam maa nabii fi bidayati alwahi, kisa cha Jibril pamoja na mtume katika wahi wa kwanza ulipoteremka. Alipokuja Jibril akamteremkia mtume akamwambia iqra, akawa anamsukasuka mpaka yalipomalizika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyaje? Katoroka mbio akakimbilia kwa bibi yake Khadija, kamwambia nifinike, nifinike, natishika mambo ambayo ninayaona. Angalia ukweli wa auliyaihi, wale vipenzi vyake. Bi Khadija amwambia mtume, kalla, komeka, si hivyo, ma yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hakupi khizaya wewe. Innaka la rajulun, hakika wewe ni mtu, la tasilu rahima, huunganisha kizazi, watahmilu lkalla, na unastahamili mazito, wataksibu lmaduma, na unakivuta kizuri ambacho kilikuwa kimekosekana, watuinu ala nawaib lhaqi, na unasaidia katika mazito ambayo ni ya haki, watasduku lqaula, na wewe wasema ukweli. Kalla, akayataja haya mambo ambayo ni ya tabia njema kuwa ni sababu ambayo Allah hawezi kukupa hizaya wewe Muhammad, katika kudondoa yote mpaka akafikia mwisho akamwambia watasduqul qawla, na wasema ukweli. Moja hilo min auliyaihi, katika vipenzi vyake. Lingine la mfano ambalo linatoka kwa vipenzi vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni qissatu Abi Bakri fi yaumi alladhi aada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min al-Isra wal Miraj. Sabihatu dhalika al-yawm, asubuhi ya siku ile iwarudi Mtume awaeleza Makureshi kwamba jana nimepelekwa tena mpaka mbinguni, usiku huo nikarudi. Mabwana wakakata kata kata kwamba haya maajabu, siku zote twakupinga na watuambia maneno ya leo yamefika kingi, iwezekanaje na itawezekana vipi Muhammad utoke Maka usiku uende Baitul Maqdis, kisha isitoshe safari hiyo iende mpaka mbinguni? Sisi kwenda tu ni mwezi na kurudi ni mwezi, itawezekanaje kwa usiku wewe uende urudi? Mabwana wakaona amezidi Muhammad, twende kwa huyo Abubakar ambaye tankanushi. Wakamweleza kwamba Muhammad kaja na haya ya leo, jamani, mpya ni hiyo ya kutoka Mkebeni leo kwamba amepelekwa Baitul Maqdis kisha akapelekwa mbinguni kisha akarudi. Abubakar wasemaje kama ile? Awambia, amewambia hivyo basi ukweli, ikiwa yeye hunambia ameletewa habari kuna hivi na hivi, mimi namuamini. Je, akinambia kenda mwenyewe Na amini moja kwa moja min auliyai, kusadikisha kwamba mtume ni mkweli. Isitoshe, maswahaba wenyewe utawakuta katika hadithi ukizisoma nyingine, wakitaja ile hadithi usema akhbarana sadiqul masduq, ametueleza mkweli mwenye kusadikiwa. Wa vipenzi vyake wakihutubia hadithi za mtume huwa wasema hivyo. Lengine la kuonyesha kwamba ni mkweli kwa vipenzi vyake ni wakati Hatib bin Abi Balta alipoiandika barua ya kutoa siri ya mtume sallallahu alayhi wasallam kuwapelekea Makureshi, faataha imraa, barua ile akampa mwanamke. Thumma dhahabat tilka almar'a, mwanamke akaenda katika safari yake enda kuifikisha ile barua yenye kutoa siri ya mtume ndani ya Maka, kwamba Madina mtume ajipanga yuwaja. Ilipokuwa hali kama hiyo, mtume Mwenyezi Mungu kamfahamisha kwamba sahaba wako Hatib bin Abi Balta'a katoa siri, meandika barua, amempa mwanamke aipeleka Maka kuwaeleza watu wa Maka kwamba mtume yuwaja kuwapiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Ali, mashujaa wa kisawasawa hawa, akamwita Zubair, shujaa wa kisawasawa huyu shujaa, na riwaya nyingine inamtaja na Miqdadi ndani yake. Akawaambia, intaliqu, ondokeni hivi sasa mpaka mufike mahali panaoitwa Raudhatu Khakh. Mukifika hapo, fa inna biha dhaina, nyinyi mukifika hapo mutampata. Yani yuko njiani waenda, lakini mimi naambia kwa kasi zenu mutakwenda kumpata wapi? Raudhatu Khakh. Mkimpata hapo, fa inna ma'aha alkitab fakhudhuhu wa'tuni bihi, chukueni hiyo barua muniregeshee mimi. Kutoka Ali pamoja na Zubair wakafika hapo Raudhatu Khakh, wakampata hapo huyo mwanamke. Faqalu, wakamwambia akhriji lkitaba, toa barua. Faqalat ma ma'i kitab, sina mimi barua. Qalu, wakamwambia tena akhriji lkitaba, toa barua. Qalat ma ma'i kitab, sina barua. Mara ya tatu jawabu likawa ni hilo hilo. Faqala Ali radhiyallahu anhu, akasema Ali radhiyallahu anhu, wallahi ma kadhabna, twaapa Mola sisi hatukusema uongo, haya tunakwambia. Wama kadhaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala hakusema urongo mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume ni mkweli, ametwambia wewe unayo barua, unayo barua, toa barua. Azuia, hataki kutoa. Ali bin Abi Talib akatumia psychology akasema, akhrijil kitaba, toa barua, au usipofanya hivi lananzianna thiyabak, tutakutoa nguo zote tukwache uchi. Mwanamke akamwambia, ngojeni, kaeni kando kidogo. Wakakaa kando, akaondoa mtandio wake kichwani, akafungua kuruni yake, akaitoa barua kichwani, akawapa. Ushuhuda tunaotaka ni upi? Maneno haya ya kina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, wallahi ma kadhaba Rasulullah, yani ma kadhabna, sisi si warongo kwa sababu tumetumwa, sio kwamba tumekuja kuvamia tu, na twaapa hakusema urongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mkweli. Wakachukua barua wakarudi nayo.
Kisa ni kirefu na matokeo baadaye. Ilipoletwa barua Mtume akaisoma na watu wakaiona. Umar akasema, nipe nafasi Mtume nimdangue huyu, ashakuwa mnafiki. Mtume akamwambia, la, muache huyu, alishuhudia vita vya Badri, huenda Mwenyezi Mungu amechukilia nyoyo zao. Na akasema, emalu mashitum, fanyeni mutakavyo. Lakini Hatib bin Abi Balta pia hakukuwa na kusudio la lingine, kusudio lake ni kwamba yeye hakuwa na famili kule Maka, lakini kuna wema alitendewa na Makureshi, akamwambia Mtume, nilichokitaka ni kwamba waepuke tu vile vita visiwaguse wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam kamsamehe. Huu ni ushuhuda wa mawalii wa Mtume, vipenzi vya Mtume wakitoa ushuhuda kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkweli. Basi ushuhuda wa maadui ni upi? Tumesema ushuhuda mara mbili, wa kuwa ni kweli katika viumbe, wa mawalii vipenzi, na ushuhuda wa maadui ambao ni maadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ufupi, ni wakati ilipoteremka ya ayyuhal mudaththir, ikateremka na aya wa andhir ashirataka alaqrabin, ewe uliyejifinika finika, qum fa andhir, simama uhofishe. Shapewa amri na huko ambiwa andhir ashirataka alaqrabin, onya watu wako walio karibu. Akawafuata mmoja mmoja, kila nyumba kuwalingania. Siku hiyo akapiga ukelele akiwa amepanda katika mlima wa Safa. Walipokusanyika akawaambia, hal tusaddiqunani, mutanisadiki, lau akhbartukum, lau nitawaeleza nyinyi, anna aljeisha fil wadi, kwamba jeshi liko hapo nje ya Maka katika jangwa la panga kuwavamia nyinyi, fi sabiha, asubuhi. Jawabu la Makureshi walomtukia Mtume ambao hawamwamini walisema nini? Naam, ndiyo, ma jarabna alaika kadhiba, hatujawahi kupata kwako wewe urongo. Ikiwa hatujawahi kupata kwako wewe urongo, tunaopata nini? Ni ukweli. Hadhihi shahadatul aada, huu ni ushuhuda wa maadui kwamba Mtume tabia ya ukweli na sifa ya ukweli ni sifa yake. Mfano wa mwisho wa maadui kusadikisha na kutoa ushuhuda kwamba Mtume ni mkweli ni kisa cha Abu Jahl alayhi la'natullah, wakati alipoendewa na bwana mmoja akimzungumzia bwana anayejulikana kwa jina Akhzab bin Sharif. Huyu bwana alipomwendea akamwambia, ya Abal Hakam usduqni, ewe Abal Hakam, nipe ukweli, niambie ukweli. Yani hivi hapa tulipo ni mimi na wewe tu, niambie ukweli Abal Hakam, amusaddiqu Muhammadun am kadhib? Taka short and clear, nipe jawabu la ukweli. Akamwambia, wallahi ma kadhaba Muhammad, na kuambia Muhammad hajasema urongo kwa haya anayosema, isipokuwa tu ni kishiba cha ukabila na ukoo. Sisi tangu lini kuongozwa na kina Muhammad? Na hii ndio tabu ya walimwengu walionayo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.